Kama ulikuwa unaamini eti Tanasha Donna pamoja na Kings Music hawatoweza kufanya kazi kwa sababu Tanasha amezaa na Diamond Platnumz, basi amini ya kwamba ulikuwa unajidanganya. Lakini pia leo Tanasha Donna kwa mara ya kwanza ameonyesha wazi namna gani pia yeye yuko na maamuzi yake binafsi, kwa sababu hii ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaamini itakuwa ngumu kutokea kwenye maisha ama mziki wa Tanasha Donna, kwa sababu pia tunajua uhasimu ambao upo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Kings Music, lakini Tanasha Donna hilo ameonyesha wazi kwamba hali ni usu kabisa, mimi siko chini ya lebo ya WCB, mimi nimezaa tu na kiongozi wa hapo Wasafi. Sasa unajua pia kwamba ngoma moja kubwa ambayo imewahi kutokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ilikuwa inaitwa Gere, ndio miongoni mwa ngoma za Tanasha Donna ambazo zimewahi kufanya vizuri na zimevunja rekodi za views huko YouTube, ambapo mle ndani alikuwepo na mtu mzima Diamond Platnumz kipindi hiko akiwa ni baby wake, baby daddy huyo hapo. So baada ya kuachana, watu wengi tulikuwa tunaamini kutokana na ukaribu ambao bado wako nao na Diamond Platnumz na zile kuendelea kulea watoto na vitu kama hizo hapo, basi huenda kukawa kuna ugumu wa Tanasha Donna pamoja na watu ama familia ya King Music ikiwemo pia Alikiba mwenyewe, maybe itakuwa ngumu sana wao kuweza kuachia mikwaju au kufanya kazi na Tanasha Donna. Juzi kati bwana, kuna mtu aliniuliza swali kwamba itakuwa vipi kama itatokea maybe msanii yoyote kutokea kwa mfano ni Kings Music ama Konde Gang pale akawa na mahusiano na moja kati ya wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz. Labda kwa mfano leo ukaona Ibra anatoka na Zari the Boss Lady ama Ibra anamdate Tanasha Donna au Killy anatoka na Hamisa Mobetto. Nafikiri kwa Hamisa kidogo sio sana hapo, kwa sababu kama kuna umbali fulani hivi Hamisa amekuwa na maamuzi yake mara nyingi tumezoea, lakini kuna hawa wawili Tanasha na Zari kama amekuwa ni waoga fulani. And by the way pia nafikiri Zari the Boss Lady ni miongoni kati mwa wa Diamond Platnumz ambao walianzisha hii tabia ya kusapoti mziki wa upande wa pili. Nafikiri kama mara nne hivi tumesogeza story ya Zari the Boss Lady hapa akisikiliza ngoma za RK Ali Kiba. So ni kama pia hawa wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz wamekuwa na tabia fulani hivi ya kupenda mziki kutokea King Music. Sasa leo bwana, jua tu kwamba Tommy Flavour pamoja na Tanasha Donna wanakuja na ngoma yao. By the way pia ni ngoma ambayo ni ya Tommy Flavour mwenyewe. Huyu ni msanii kutokea King Music. Moja kati ya ngoma yake kali ambayo imefanya poa sana inaitwa Omukwano. Mle ndani amemshirikisha kiongozi wake wa King Music mwenyewe anaitwa RK, Alikiba for real. So hiyo ni pia ni miongoni mwa ngoma kali sana ambazo alizifanya Tom Flavour na zinasumbua ile kinomanoma. So time hii hapa Tom Flavour anakuja na ngoma ndani akiwa amemshirikisha Tanasha Donna. Sijajua ni kitu gani ambacho kimemshawishi Tom Flavour kuweza kumshirikisha Tanasha Donna kwenye nyimbo yake. Hili hapa najaribu kulifuatilia pia. Maybe Tanasha ana ufundi mwingi sana. Unajua miongoni mwa wasanii ambao wanaaminika kuufahamu sana muziki basi ni Tommy Flavour, and Alikiba amewahi kuzungumza kwamba Tom Flavour bwana sio tu kwamba eti ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anabumba, ni jamaa ambaye ameenda pia kwenye shule ya muziki, kwa hiyo anajua sana muziki kuliko watu ambao wanamchukulia. Kama umepata bahati ya kusikiliza muziki wa Tom Flavour basi utakuwa unakubaliana na mimi na unaweza pia ukaniambia kupitia sehemu ya maoni hapo chini juu ya kitu ambacho alikizungumza RK Alikiba Faleri kwamba unauzungumzia vipi muziki wa Braza ambaye alikuja na hit song moja inaitwa Omukwano. Ilikuwa kali sana mle ndani. Ukisikiliza uimbaji wa Tom Flavour nafikiri utakubaliana na mimi pia kwamba kuna ufundi mwingi sana mle ndani umepigwa. By the way, leo ndio siku ambayo ngoma hii inatoka and I believe mpaka sasa hivi nazungumza itakuwa ipo kwenye process na inatoka time hii hapa. So endelea kuenjoy nao pia kwa sehemu yote ambapo upo. Muda ni wako sasa kwa sababu goma tayari liko mtaani na Tanasha pamoja na Tom Flavour ndio wametuletea Flavour hii hapa. So hii ni collab kutokea kwa mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye alizaa naye ex baby, lakini pia kwa ikiwa imefanywa collab na mhasimu wake kutokea kule kwa King Kiba. Lakini pia hatuna shaka kwa sababu Diamond Platnumz mara kadhaa ameonyesha kutokuwa na wasiwasi kabisa Na muziki wa Alikiba, na ameonyesha mara nyingi ni kwa jinsi gani pia anakubali muziki kutokea pale kwa Alikiba, na amewahi kumwalika mara kadhaa kwenye hata Wasafi Festival. Sema Kiba alikuwa anasusia tu, ni kama Kiba hataki ili bifu liweze kumalizika, lakini Chibu amekubali yaweze kumalizika. Maoni yako ni yapi? Na ngoma tayari tumekwambia ndio hiyo, Tanasha Donna, Tommy Flavour kutokea King Music. Kuna ngoma pia aliifanya na Mbosso Khan kutokea Wasafi, iliweza kusumbua pia. Huyo hapo alikuwa anaitwa Tanasha Donna. Hii hapa ni Hot Chamber, kazini wako naitwa Samba. See you next time.